Za upinzani hapa nchini ziko taabani na taabuni, kwa sababu ukiangalia changamoto zimekuwa nyingi sana ya, lakini nafikiri waendelee kupambana, waendelee kupambana, na hizi ndio siasa, na siasa inahitaji mapambano.
Na taabuni.
Siasa sio lele mama, siasa sio mchezo wa kuigiza.
Kwa hiyo ni kama naambia wajipe moyo.
Lazima watu wapambane. Unajua katika harakati za kuhitaji maendeleo, si harakati lele mama, lazima upambane, lazima ugangamale. Kwa hiyo
Na ikumbuke mheshimiwa nanili mgombea urais chama cha CCM anasema mimi siwezi kumdharau mtu.
umeona
Yaani uwe mkubwa uwe mdogo, twende sawa.
sasa maana halisi ya hichi ambacho nakizungumza kwamba hakuna mdogo wala mkubwa katika siasa, chochote kinaweza kutokea.
Tunaenda sawa.
Kwa hiyo bado naziona siasa za nchini zikiwa taabani na taabuni. Kwa hiyo waendelee tu kupambana, mapambano yaendelee.
Sawa sawa. Bwana, tunaondoka hapo. Gazeti la Majira na habari hapa imeandikwa DCEA ya NASA watuhumiwa 940 na dawa za kulevya.
Ya.
Yaani watuhumiwa 940.
Ehe.
Sio tu 940, hao wote wamekamata, lakini pia na dawa za kulevya. Sasa ukitafakari vizuri, dawa za kulevya zimekuwa zikitamkwa mara kwa mara, dawa za kulevya mara kwa mara, unafikiri tunaenda wapi? Dawa za kulevya, dawa za kulevya. Na mamlaka imebaini mbinu mpya sasa hivi ya uvutaji wa bangi kwa sigara. Sasa hivi wanatumia sigara za kielektroniki mjomba. Kuna zile sigara za betri.
Aha.
Kuna sigara zinatumia betri, unajua? Inakuwa ni kidude fulani kama vile vipo.
Kwa hiyo kama unachaji hivi.
Sio kama unachaji, ile inachajiwa kabisa, inakuwa na flavor. Kuna strawberry, kuna flavor tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta mtu anajitupia tu ile yao yao. Mambo ni moto. Kwa hiyo sasa hivi mambo yamekuwa tafrani, yani kila tukikicha dawa za kulevya zimezidi kushika kasi. Sasa kabla tujamsikiliza kamanda hapa, nafikiri tuweke maneno. Kwa nini sasa hivi imekuwa sasa yani ni kasi? Na ikumbukwe kuna wale mainjinia ambao wao wanatumia biskuti za bangi.
Ya, wamekamatwa na wao
Alafu mbaya zaidi na wanauzia na wengine.
wakiuziana wenyewe kwa wenyewe. Ya.
Alafu hao ndo wanatujengea miundombinu.
Ya, unajua kuna time nyingine tunajiuliza. Tunaweza kuwa tunalalamika, oh, sijui ujenzi unakuwa chini ya kiwango, kumbe ndio hichi ambacho tumekisikia. Baadhi ya mainjinia wanajihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya na kuuza pia dawa za kulevya, kama vile biskuti za bangi, wanahusika kuuza hizo, lakini wao wenyewe pia wanauziana. Lakini kibaya zaidi wakawapeleka mpaka watoto wa shule na watoto wa mtaani wanauzia hizo biskuti. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukaona kuna baadhi ya vitu havikamiliki kwa wakati, ikiwemo miradi kutokamilika kwa wakati, kutokuwa na ubora ule ambao unatakiwa kwa viwango, sijui umeelewa. Kumbe baadhi yao wanatumia dawa za kulevya, mihadarati.
Wako busy na mihadarati.
Kwa hiyo hili ni janga kubwa sana, ikifikia mpaka wataalam sasa wamejikita katika kuuza na kutumia dawa za kulevya, manake
Kwamba sasa mjomba, labda mshahara hautoshi hawa mainjinia jamani, mpaka biskuti tena mjomba.
hata siku moja hela haijawahi kutosha. Hata siku moja mjomba, hela haijawahi kutosha.
Haijawahi kutosha.
Yaani wewe ufungiwe humu ndani sasa hivi, alafu hichi chumba kijazwe hela, alafu uambiwe hizo za kwako na cha kwangu pia utakitamani.
Bado hazitakutosha.
Yaani kile kidogo cha kwangu pia utakitamani. Kwa hiyo hela haijawahi kutosha, lakini sawa, unaruhusiwa kufanya biashara. Ni biashara gani ambayo unaifanya? Hii biashara ni halali? Hii biashara haiwezi kuletea changamoto, haiwezi kuletea matatizo wewe mwenyewe, lakini haiwezi kuletea tatizo jamii na taifa, kwa sababu leo tunaona vijana wengi ambao ndo nguvu kazi wameathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Sijui umeelewa?
Ndio.
Lakini ni nani ambao wanahusika? Tumesikia hapa Bwana Muhobe aliyekamatwa, yeye ni winga, mtu wa kati, lakini nyuma yake kuna mataikuni ambao wanamtumia yeye kwa kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo kama mzazi, kama mlezi, kama Mtanzania mzalendo, tupige vita matumizi ya dawa za kulevya.
Sasa ninaye hapa jenerali wa DCEA ambaye ni Aretas Lyimo. Yeye anatujuza sasa kwa undani hapa haya mambo yalikuwaje, lakini pia tunawapongeza kwa kweli, kazi inazidi kufanyika, lakini atueleze imekuwaje kuwaje mpaka sigara tena za kielektroniki mjomba zina bangi tena.
Biskuti zina bangi tena. Sasa hizi sigara za kielektroniki sio bangi peke yake. Unaambiwa kuna kemikali mbaya ambayo inaathiri ubongo. Mambo ni magumu sana. Hebu tumsikilize msikilizaji.
Na Septemba 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imefanikiwa kukamata kilogramu 33,077.613 za dawa za kulevya aina mbalimbali, kilogramu 4553 za mbegu za bangi pamoja na kuteketeza mashamba ya bangi ekari 64. Sambamba na hayo, tumekamata silaha mbili za moto aina ya gobore na